Kubali kubaki kwa ward. Mtu seme amen. Toka na wale wengine wakitoka, fanya mpango wa haraka. Kama nishaandikisha, chomoka mbio. Kama nilinda mama, chomoka nayo. Sema amen. Sema amen. Kwa maana hata madaktari wanaboeka na mtu asiyoendelea. Ulizaa wiki miezi mbili imepita, uko hospitali na hujaenda nyumbani. Mpaka madaktari, kwani bwana wako hakujaje kukuchukua? Mtu aseme amen. Yaani unakuta kunaanza kuwa na complaint kwa sababu hauendelei. Sasa pastor furaha yake ni aone wewe ukiinuka. Akinunua gari umepaki yako hapa nje. Mtu aseme amen. Akimaliza huu mjengo wa kanisa na wewe unaleta ushuhuda, nimeanza kusimamisha nyumba yangu ya mawe ya bedroom 5 nyumbani. Mtu aseme amen. Sukuma mtu mwambie amuka wewe. Sema amen. Hebu keti tusome Biblia. Hello? Mungu atakutoa katika level huko. Mungu atafanya nini? Inua mkono juu, sema Bwana utanitoa. Sema tena Bwana utanitoa. Keyboard piga tu hiyo hiyo babae. Hiyo wimbo ina, kama hujazama nayo, sijui utazama na gani. Somea mimi kitabu ya, nataka nisomee Biblia ya Kiswahili. Genesis 18:10. Hebu nisomee Genesis 18:10.
Mwanzo 18 mstari wa 10 wanasema,
Aha.
akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwepo nyuma yake.
Aha.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Basi malaika wa Mungu wakamwambia Ibrahimu pamoja na mke wake ya kwamba mwaka ujao majira kama haya, wakati kama huu, majira kama haya, wakati kama huu, Sara atakuwa amepata mtoto. Hilo neno peke yake lilipotamkwa liliondoa aibu yote ambaye ilikuwa kwa maisha ya Ibrahimu. Jamani, wakati unakuja kwenye ibada, tunakuja hapa kwa sababu ya neno, na lile neno tunakupatia, hilo ndilo unabii wa maisha yako. Neno peke yake ndilo litakalo kufanya mwaka ujao majira kama haya utaitwa mama, utaitwa tajiri, utaitwa mbarikiwa. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Shika kichwa yako, sema mwaka ujao majira kama haya, wakati kama huu, aibu yangu itakuwa imeondoka. Mtu aseme amen. Supigia Bwana makofi mazuri kwa jina la Yesu. Na hilo neno tunalirusha katika rufu ya hii kanisa ya kwamba mwaka ujao wakati kama huu, majira kama haya, hili kanisa litakuwa rembo vile kwenye picha tunasema. Mtu aseme haleluya. Sema haleluya. Sema mimi ni nabii. Inua mkono juu, sema mimi ni nabii. Sema I prophesy to my life that next year, a season like this, a time like this, The Lord will take away my reproach. The Lord will take away my reproach. The Lord will take away my reproach. Ninasema Mungu ataondoa aibu ya mtu leo. Ninasema leo kuna mtu anaondolewa aibu. Kama vile Mungu amepanga kufunika hili kanisa, ndivyo Mungu atakufunika na utukufu wake. Ndivyo Mungu atakufunika na heshima yake. Ndivyo Mungu atakufunika na mafuta yake. Kama vile Mungu ana mipango ya hii madhabahu, hii madhabahu, hii madhabahu ing'are, ili kanisa liwekwe tiles. Yesu aliwekewa red carpet, na mimi natabiri ndani ya maisha yako utatembea juu ya red carpet, utaishi kwenye tiles, sio kanisani peke yake, hata kwa nyumba yako, hata katika nyumba ya wazazi wako, hata kwa generation yako. Sema haleluya. Sukuma mtu, mwambie mwakani, mwambie mwaka ujao niangalie, sitakuwa na hii sura, sitakuwa na hii sura. Sema haleluya. Mwaka ujao. Sema amen. Sema amen. Mwaka sasa, shida ya mwaka ujao haijatajwa ni 20 what. Kwa hivyo hata 2028 ukinunua gari ni mwaka ujao. Sema amen. Mwaka ujao majira kama ya leo, Sara aibu itakuwa imeondoka. Majina ya kuitwa mama yatakuwa yameanza kusambaa. Mtu akiwa na mtoto anaitwaje sokoni? Anaitwa nini? Unamuitaga tasa. Unaambiagwa kazi yako ni kukula chakula ya mwanaume na auleti chochote. Kwenye familia ukienda kutembea, umeolewa na Ibrahimu, ukuagi mwanamke wa kuheshimika kwa sababu hauna mtoto, anaitana mami. Watoto wengine mkienda kwa chama wakitoa watoto wao wanyonyeshe, we hauna wa kutoa unyonyeshe. Unaweza piga hiyo picha uone challenge ambaye Sara alikuwa anapitia akienda vikundi za wamama, akienda kwa chama. Wengine wakiitwa Mama Kamau, yeye anaitwa Sara wa Efraimu. Lakini Mungu alipopanga, lazima niingie na season nyingine kwa Sara. Lazima nibadilishe majina yake. Lazima nilete heshima katika maisha yake. Mungu alipoamua hakuomba mtu ruhusa yeyote. Pastor Jeffa, wewe ulikaaga ukiwa haujui kama Bishop siku moja ataleta milioni 1. Na nilikuwa naambia mama, tulikuwa tunafanya huduma na huyo mzee, jioni unaambiwa barikiwa. Kwa maana sadaka kama imetoka 60 bob itasaidia nani na muko watu watano hapo kwa madhabahu? Jivanji alikuwa anahubiri, kuna kusanyika watu kama 20. Wakitoa sadaka inahesabiwa ni 130. Wale wengine tunaambiwa Biblia inasema vijana watatembea lakini hawatazimia. Ukisikia hiyo maandiko imetolewa na pastor, jipange kutumia luti 11 uende Githurai.
Unajua pasta saa zingine haezi kuambia hakuna fare. 20 bob ya chips. Siku hiyo chips ilikuwa inatoka mbao hapo Luthuli, watu wanapanga laini kutoka kwa hii kona ya kanisa mpaka mwisho kwa ile lami huko, watu wamepanga laini juu ya chips ya mbao. Ukisikia pastor ametoa hayo maandiko ya kwamba vijana watatembea wala watazimia, wewe ujua hakuna fare. Na ni maandiko katika Isaia. Isaia 40:27 kuteremka. Na vijana watatembea wala watafanya nini? Pastor anatoka GSU headquarters. Anakuja saa ingine Shauri Moyo kwa kanisa mguu. Napasulia Pangani, Huruma, Mathare. Na wewe uko hapa nyuma ya kanisa ploti 5 tu, unashindwa kufika kwa ibada. Angalia jirani yako muulize, umeokoka serious? Na ile kitu imefanya watu wengi saa hii hawaendi kanisani, social media. Unakuta mtu ako na wachungaji wake wangapi? Ako na Pastor Jeffa, ndio pastor number 1 kwa simu. Akipigia Jeffa one achukui simu, kuna Pastor 2. Akiona Pastor 2 hapatikani, my prophet number 3. Na Sunday ukimuuliza kwa nini, nilikuwa ibadani online. Na sasa ujue uko kwa ibada. Umeketi kwa nyumba yako, uko kwa ibada Facebook na umejifunga towel. Mshirika gani anataka kanisani akiwa na towel? Ako kwa ibada, ana watch Pastor Jeffa live na amevaa towel peke yake, hakuna kitu ingine, na ako kwa ibada. Yaani saa hii kuna watu wako online wakiwa uchi na wanaclaim wako kwa ibada. Angalia jirani yako mwambie okoka vizuri. Na ninaambiaga watu, ukitaka kujua kama umeokoka, angalia kile unafanya na simu yako. Usitutolee ushuhuda. Bwana asifiwe, nimeokoka. Itakuwaje umeokoka na unajipost TikTok kutingisha tu matako peke yake? Eti unataka matako itrend. Ambia jirani yako nilikuona. Hello? Kila picha una post ni pande ya nyuma peke yake una post. Kweli? Hiyo ndio kuokoka kweli? Hauwezi ukaposti maandiko ya Biblia ama ujiposti ukiimba nyimbo za Mungu. Hapana, tena unatafuta ile nguo tight itakamata Mount Kenya, halafu unasimama kwa TikTok na iwe iwe yeah. Na saa hiyo unaimba tindili tindili zile za Wakamba. Na ukiona Pastor Jeff amekuona akipita pita hapa ingine akiangalia vitu, unasema nitatafutaje vile nitamblock? Nitamblock pastor aje asinione, because what you are doing is not right. Tumieni mitandao kutangaza Yesu. Tumieni mitandao kushuhudia ukuu wa Mungu. Tumia mitandao kuambia watu tunajenga kanisa, karibuni kwenye ibada ya kuosha miguu Jumapili. Mtu aseme amen. Waalike watu kwa Yesu kupitia simu yako. Na hiyo lazima tukemee. Mtu aseme amen. Haleluya. Haleluya.
Angalia mtu macho vizuri, mwambie tafadhali okoka vizuri. Maisha yako yale unaishi saa ile uko kwa siri, hayo ndio yanatangaza kama wewe ni wa Yesu. Saa ile pastor hayuko karibu, bwana yako hayuko karibu, mke wako hayuko, vile unaishi hapo ndipo unajuaga kama mbinguni unaenda ama uendi. Are we together? Tumeelewana hapo? Unajua lazima saa ingine pande hiyo tuingie turekebishe. Mtu aseme amen. Usiwe mtu wa kubebwa na social media. Ukibebwa na social media, hata lile neno unahubiriwa Jumapili, utakuwa mgumu sana kuwa na hiyo imani ya hilo neno. Miaka yetu tulifunzwa kuomba. Na yale maombi tulifunzwa kuomba ni hivi. Unaona pastor akiwakemea, akiwaambia wiki ijayo, kuanzia kesho, kuanzia Jumanne, ingia hapa mpaka Friday tuombe. Hiyo sauti inakuita, lakini siku moja utaikumbuka. Kama hatukufunzwa kuomba na huyu baba wetu wa kiroho Pastor Muiro kwa mikesho, mikesha kule kasino, kule Kariakoo, kule Odeon Cinema, kule KICC, kule Powerhouse, kama hatukufunzwa kuomba, leo hii hatungekuwa the level we are. Juzi ndio nilikuwa ninakaa kwangu kwa nyumba, nikamwaga machozi. Nikasema kweli Mungu anajua kuwalipa watu wake, tena analipaga kikamilifu na ana deni ya mtu yoyote. Mam, huwezi muimbia Mungu aje kukuachilia dakika ya mwisho. Atakushika, akushikilie mpaka uone matendo yake makuu. Kwa maana neno limeahidi, mtakapotii mtakula pia mema ya nchi. Mema ya nini? Mema ya nini? You shall eat the good of the land in the land of the living. Wewe saa hii uko hapo, lakini shetani anakupa injili. Maisha yako ni shida. Ukiangalia hata nyumba yako vile unakaa, unaona kama hakuna future baadaye. Wacha nikwambie, mimi hapa nilikuwa nakaa nyumba ya matope Kawangware, na ilikuwa inalipwa na Pastor Moiro 150, mahali kunaitwa Kwang'ang'a, na fare ya kwenda Kawangware ilikuwa shilingi 3, na inakosekana hiyo shilingi 3. Na mattress yangu ilikuwa zile ziko pale Huruma kwa Air Force. Zile mattress za gunia zimewekwa sawdust ya mbao ndani, whereby ikiinuka utalala na hiyo mlima mpaka asubuhi. So ukilala usiku unazuia usiingize miguu ndani, uivurute ijiinue. Sema amen. Sema amen. Nilipopromotiwa nikaenda kuishi Githurai 44, nyumba ya mawe, haina stima, haina maji. Hiyo ndio promotion. Nyumba ya mia ngapi? Unatembea na viatu, viatu vinakupatia staili mpya ya kutembea Nairobi. Ile kiatu nilikuwa nina afford ilikuwa ile kiatu ya wanawake iko na kisigino refu hapa nyuma na ni nono, ile inakaa kama ile high heel. Mbele ukiangalia ni kazuri ka smart kama ya mwanaume, lakini nyuma ni ya mwanamke. So ukitembea tao, ile walking style unatembea, hata watu wanashindwa na huyu na ni mwanaume.
Alafu unanunua trouser refu inafunika hiyo kisigino. Unasema wale wanako nyuma yangu ndio wanajua kiatu ni ya mwanamke. Na kwa sababu watu wote wanaenda hivi, hakuna mtu atajua. Kiatu inauzwa mbao. Mtu aseme amen. Na wakati huo maisha iko hivyo, ukienda kanisani unasikia toa sadaka, panda mbegu. Jioni umekula mandazi ya shilingi 10 na avocado ya kobole ukalala. Na saa ingine inakosekana, unatembea kwa imani. Lakini katika hayo yote hakuna kumwachia Yesu. Mtu aseme amen. Tunafuata ile sauti tulisikia siku ile tuliinua mikono tukasema, Bwana Yesu, ingia kwa maisha yangu. Hiyo sauti ndiyo tunapitia na hiyo sauti ndio tunafuatilia. Jamani, usisahau ile sauti ilikuita kwa Yesu. Utapitia challenges, lakini hiyo sauti iliyokuita first day usiachilie. Hiyo sauti ndiyo imemsimamisha Pastor Jeff mpaka leo. Na mimi hapa ninayekuhubiria, kuna wakati pia maisha ilienda ikawa ngumu zaidi. Saa ingine nikienda kwa mke wa Pastor Jeff, mamangu Rose, anatia mtu moyo. Huyu mama huyu, hebu mpigeni jamani, mko na mama hapa. Yaani huyu mama kuna neno alikosekanagi kwa mdomo wake. Vumilia, Mungu atakukumbuka siku moja. Alikuwa ananiacha pale kwa nyumba yake Yesu, anaenda kuuza cassette town, ananiachia katana na kalama na baki na wao hapa. Katana huyu mmoja unamuona hapa, nilikuwa namwambia jana nilikubeba na mgongo. Mtu aseme amen. Huko ndio umbali tumetoka na hawa wazazi. Sema amen. Leo hii miguu, nilienda mkutano ya Robert Kayanja, akasema watu watoe sadaka KICC. Hapo ndio niliamua kupasuka kiimani. Nikasema watu wanatoa na mimi sitoi. Nilikuwa na kiatu mpya nilikuwa nimenunua the day before. Nikaitoa nikaiweka hapo kwa madhabahu na nikatembea Nairobi mguu, nikaenda mpaka Githurai. Na unajua watu wa Nairobi wanapenda sarakasi. Sasa wakiona mtu anatembea bila viatu Nairobi, ndio wanabaki wakiangalia. Ukisimama kwa stage wanajaa. Wanajaa hapo wakiangalia miguu, kwani hawajaiona miguu. Nilipokuwa ninaenda kuingia kwa nyumba yangu Githurai, mahali tunapitia kuna sewage ndio uingie kwa plot. Alafu wamepanga tumawe twa kuingia ndani. Siku hiyo ndio nilianguka. Siku zote sijaianguka. Nilikanyaga mawe, nikaslide, nikaingia kwa ile sewage. Pa! Nikaamka nikinuka sewage ya Nairobi. Nikaingia kwa nyumba nikauliza Mungu, ni kunibatiza mara ya pili ama ni nini ina happen? Lakini wacha nikwambie, siku ilifika ya Mungu kunikumbuka. Mtu aseme amen. Hili neno ninalo kwambia mwaka ujao kwa majira kama haya likakuja likatimia katika maisha yangu. Nilipohubiri hapa last kama 2 years back, nilikuwa na gari moja na nilikuja nayo. Lakini sasa niko na gari tatu. Niko na matatu pia inabeba watu kwa barabara. Ile miguu ilianguka kwa sewage, leo inabebagwa na matairi ya gari. Leo inapitaga. Hata kuna siku nimeamua kuja Nairobi na gari, nitembee kwa zile barabara nilikuwa natembeaga mguu na kiatu ya wanawake.
Nikapita Moi Avenue Tom Mboya nikiambia Mungu asante. Nilipitia hapa Ambassador nikiwa sina kiatu, nikiwa na viatu ya wanawake, nikiwa nimeshona viatu na waya, nikiwa navaa slippers haifanani, lakini leo umenipa magari ya kutembea hii barabara. Na wewe kama Mungu alinibadilishia historia, na wewe yako lazima itabadilika. Yako lazima itabadilika. Na wewe ndio utabadilisha historia ya kwenu. Ninasema wewe ndio utabadilisha historia ya kwenu. Mtu aseme haleluya. Sema haleluya. Ninakutabiria hata mama yako kama hajajenga, wewe ndio utamjengea katika jina la Yesu. Wewe ndio utamuinulia nyumba ya heshima ya mawe. Sema haleluya. Patia mtu high five, mwambie amuka kwa jina la Yesu. Mungu atakutoa. Kama tulitolewa, Mungu atakutoa. Ile heshima Pastor Jeffa umepatia Mungu kwa hii madhabahu, mjengo huu, utabarikiwa na gari itakayoshangaza watu wa mataifa. Baada ya mjengo, ile gari pastor atatembea nayo ni ile hata trafiki akiangalia anaona hakuna haja ya kuinua mkono hapa. Mtu aseme amen. Siupigie Bwana makofi mazuri kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Mwaka ujao majira kama haya, God will take away your reproach. Mimi sijui ni nini kinafanya unaibika. Kuna watu hapa wanafuatwa na roho ya aibu, aibu, aibu. Wewe unajua hata saa ingine ile nyumba unalala inakuwaga na aibu zake pia. Unalalia kitanda, unakalia kitanda kwanza inaambia majirani umeikalia. Kokwe, kokoko, imeripoti kwa jirani. Ukigeuka usiku wanaambiana Saidi amegeuka mara ya pili. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Unanyoosha blanketi namna hii kuliko inyooke, mguu inatokea kwa shimo tena. Kabla upike ugali, safuria kwanza unakaushia unga na moto ndio uweke maji ya kuchemuka upike ugali. Mtu aseme amen. Wewe unasikiaga watu wakisema gas, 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 hujui kupika na gas mpaka leo uko kwa kastofu. Lakini hizo aibu zote ni nani anatoa? Sema Yesu anatoa. Sema Yesu anatoa. Kulikuwa na mwanamke alikuwa anatokwa na damu muda wa miaka mingi. Alipoenda mahali Yesu yuko, Biblia inasema alipoguza vazi la Yesu, hapo hapo nguvu zikamtoka Yesu. Zile nguvu zilipomtoka Yesu akauliza, nani huyo ameniguza? Nani huyo ameniguza? Yesu alipouliza hilo swali, tayari zile nguvu zilikuwa zimeondoa aibu ya yule mama. Mtu aseme amen. Hata wale hawangemchatisha wakaanza kumchatisha. Hata wale hawangemtumia SMS wakaanza kumuitisha namba ya simu. Yesu akiingia ndani ya maisha yako anafuta ukurasa wa kuaibika. Mtu aseme haleluya. Sema yeah. Yesu akiingia ndani ya familia yako anafuta aibu za watoto. Kuna mama una wasichana, lakini kila msichana anazalia nyumbani. Jiunganisha na madhabahu. Mtu aseme amen. Hata wakiwa na watoto watakuja kuolewa na matajiri. Msichana, hata kama uko na mtoto moja, usikate tamaa.
Useme ni nani atanioa? Hii ni aibu. Huyo jamaa aliniachia aibu. Hapana, wewe aliyekuweka mimba akakutupa, wewe msamee. Na ukimaliza kumsamee, wewe jiconnect na madhabahu. Ukijiunga na madhabahu, wewe jiandae kwa sababu ya heshima. Hello? Hello? Am I preaching to somebody? Wangapi wanasema Mungu niondolee aibu? Akuondolea aibu mpaka ya mavazi. Wewe ukienda hata Gikomba unasimamaga mahali unasikia 10 bob, na unajua wengine hiyo 10 bob inaimbwa mpaka wa jamaa inakuwa ni kama muziki. Paode paode bao bao 10 bob 10 bob. Hapo ndio unasimamaga. Kwa jina la Yesu ninakung'oa hapo kwa jina la Yesu. Utasimama kwa ready made Nairobi town katika jina la Yesu, na uambie nipatieni ile dress ndio nitavaa kwa jina la Yesu. Sema ninakataa aibu. Nakataa aibu ya maisha kwa jina la Yesu. Toka kwa 10 bob. Suti yangu ya kwanza kuvaa, very expensive suit. Na tangu siku hiyo ndio nilipata neema ya suti. Nikwambie kitu pastor, uliponinunulia suti ile ya black pale Moi Avenue na tai ya yellow mpaka leo iko, nikawa mheshimiwa. Tangu wakati huo nguo zangu zote sijawahi nunua. Nguo zangu zote zinatoka Marekani na kuna mtu ananitumia, na wakati anakuja ananiletea suti ikiwa ya kwanza. Niko na zingine 7 nililetewa from USA. Mtu aseme me, ulifanya kitu kwa maisha yangu, kumbe ilikuwa ndio kufukuza aibu. Sema amen. Wangapi wanapenda huyu mchungaji jamani? Kaa chini ya hii umbrella. Kaa chini ya ile umbrella. Kama huyu basi ni sitting room, fanya mama na yeye awe kitchen. Hautakosa chakula. Mtu aseme amen. Are we together? Nakwambia Mungu atakutoa. Pastor, hii gorofa ikiinuka na mimi nainuka nayo. Ikienda juu tunaenda wote. Mtu aseme amen. Lazima life ichange. Wazee mko hapa, jiandaeni. Wakati ili nyumba linapanda na we panda juu. Kifedha upande juu. Kama ulikuwa unatoa sadaka ya 500 ukanzo, from today hii kikapu itakuwa nakuja na 1000. Hivyo ndivyo mtu ana immigrate. Mimi ili nianze kubarikiwa niliweka sheria. Nikasema Mungu, nikienda kanisani hii ndio kiwango yangu ya kutoa. Sitatoa chini ya hiyo. Na wewe leo hii itakuwa aibu atunatolea Mungu mbao. Hello? Mbao ni pesa, lakini tuwaachie watoto wa Sunday school watoe. We hata vile umevaa kutoka chini mpaka juu si mbao. Toa ukiwa na level yako ya kiroho ya kutoa. Usitoe tu kwa sababu watu walitoa. Pastor amesema hata ukienda Catholic kama utoagi sadaka au ukikufa uzikwi. Padri haezi. Na kama utazikwa you pay 10,000. You pay 10,000 ndiye avae ile nguo ya white akuje.
Baba, kuna wale utaweka pande hii na pande hii. Na uzikwe. Watu wanaingia kwa chama za mazishi na hawakosi pesa ya kuzika mtu, lakini wakija kanisani watakosa pesa ya chuma. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni manukato mbele za Mungu. Jifunze kumpa Mungu perfume inayonukia vizuri. Ya Abel ilinukia vizuri, mtu aseme amen. Ya Ibrahim ilinukia vizuri, akabarikiwa. Mpatie Mungu sadaka ya manukato mazuri. Mwanamke alikuja na mafuta yanayonukia vizuri ya bei kali, akapaka Yesu. Kwa nini Yesu alimtetea wakati waliinuka kumkemea? Walikuwa na option. Sasa hii mafuta inapakwa Yesu miguu, singeuzwa isaidie maskini. Yesu akasema hii mafuta ndio ninapenda. Mtu aseme amen. Akawaambia mko na maskini siku zote, lakini mimi hamuna. Fungeni midomo nipakwe mafuta. Mtu aseme amen. Sema amen. Na huyo mwanamke akaambiwa na jina lako litatajwa. Sema haleluya. Yaani utafanyia Mungu kitu kizuri, watu watasikia ushuhuda wako, watakuwa wakienda popote wanasema kuna mama kanisani alifanya akafanya na Mungu akamuinua katika jina la Yesu. Na mimi naomba huyo mama awe ni wewe, huyo mwanaume awe ni wewe kutoka siku ya leo, na Mungu akubadilishie majira. Ikiwa aliondoa aibu ya Hana, akaondoa aibu ya Hana, akaondoa aibu ya Sara, akaondoa aibu ya mwanamke anatokwa na damu, akaondoa aibu ya mitume kuwekwa pingu sababu ya Injili, wakawekwa gerezani, akavunja gereza, akafungua milango. Wewe ni nani asikutendee? Hata wewe atakutendea. Simama mahali ulipo katika jina la Yesu. Simama na ule wimbo uimbe kwa jina la Yesu Kristo. Patia mtu high five, mwambie wewe ni nani usitendewe. Wewe ni nani usitendewe? Hebu salimia watu watano waulize wewe ni nani usitendewe.
Baba, jambo gani hilo
Inua mikono uimbe wimbo huo.
Baba, jambo gani?
Inua mikono juu. Baba,
Jambo gani usiloweza?
ngoja kidogo. Wakati huu wimbo unaimba, uko hapo unasema, Bwana, ninajua hakuna jambo usiloliweza. Niondolee aibu katika maisha yangu. Wewe unajua ni wapi shetani huwa anakuchekelea. Ni wapi, ni weakness gani shetani anatumiaga kukushusha, kukuvunja moyo na kukuonyesha you cannot make it. Unahitaji Mungu aondoe reproach in your life. You want God to take away your reproach in your family, in your marriage, in your children. Wewe utakuja hapa ushike hii madhabahu, uimbe wimbo huo, umwage machozi yako hapa katika jina la Yesu. Twende kwa jina la Yesu. Rika rapa posakala, ripa papo sakalala, rikolobo saka. Imba wimbo huo kwa jina la Yesu.
Njoo ushike hii madhabahu.
Usiloweza. Hey Baba,
Oh,
jambo gani?
Njoo mbele. Unasema Mungu niondolee aibu. Kuna kitu kinafanya unaibika.
Jambo
Oh, jambo. Shika hiyo madhabahu na ulilie Mungu hapo.
Baba,
Endelea.
Baba, jambo gani usiloweza? Baba, jambo gani?
Jambo gani?
Sema Baba, Baba, jambo gani?
Ita Yehova, ita Yehova, ita Yehova. Hata wale mko kule nyuma, inua mikono yako juu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ikarababosaka. Ninaondoa aibu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Ninaondoa aibu, ninaweka heshima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaondoa aibu, ninaondoa aibu, naweka heshima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I remove every reproach in your life. I remove every reproach in your life. I remove every reproach in your life. I remove every reproach, every reproach in your life. I take it away. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana ondoe aibu kwako, alete heshima. Oh, rikala baba baba. Naondoa aibu kwako. Yesu analeta heshima. Yesu analeta heshima. Yesu analeta heshima kwa jina la Yesu. Yesu analeta heshima. Yesu analeta heshima. Yesu analeta heshima kwako. Yesu anaondoa aibu kwa jina la Yesu. Yesu anaondoa aibu kwa watoto, kwa familia yenu. Yesu anaondoa aibu, analeta heshima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, kamata kichwa chako, kamata kichwa chako, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakataa aibu zote za mapepo, za wachawi ndani ya maisha yangu, za mashetani ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yetu, ndani ya ukoo wetu. Ninakataa, ninakataa. Hebu kataa, kataa, kataa. Ninakataa aibu, ninakataa, ninakataa aibu, ninakataa kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunavunja laana, tunavunja magonjwa, magonjwa yote tunayafuta, tunayatoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunafuta magonjwa yote ndani ya mwili wako, magonjwa ya aibu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya hepatitis, magonjwa ya arthritis, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kuletewa, tunayatoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Inua mikono juu, sema Bwana nipe heshima.
Bwana nipe heshima.
Sema Bwana nipe heshima.
Bwana nipe heshima.
Sema napokea heshima.
Napokea heshima.
Napokea kuheshimika kutoka kwako.
Napokea kuheshimika kutoka kwako.
Kwa jina la Yesu.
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 Ninakataa laana.
Nakataa laana.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Aibu za kifamilia, aibu za kiukoo, aibu tangu nizaliwe, ninavunja hiyo laana, ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Aibu za kifamilia, aibu za kiukoo, aibu tangu nizaliwe, ninavunja hiyo laana, ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mahali nitaenda,
Kila mahali nitaenda, nitaona heshima ya Mungu.
nitaona heshima ya Mungu. Neno lako linasema nitabarikiwa nikitoka na nitabarikiwa nikirudi.
Neno lako linasema nitabarikiwa nikitoka na nitabarikiwa nikirudi.
Nitaheshimika nikitoka, nitaheshimika nikirudi.
Nitaheshimika nikitoka, nitaheshimika nikirudi.
Nitaheshimika nikianza na nitaheshimika nikimalizia.
Nitaheshimika nikianza na nitaheshimika nikimalizia.
Katika jina la Yesu.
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 Chukua dakika 2 mshukuru Bwana, wimbo huo ukiendelea.
Asante.
Baba
Jambo gani hilo usiloweza?
shukuru Mungu.
Baba
Baba
Baba jambo gani hilo usiloweza? Sema Baba, Baba, Baba,
Baba Baba
jambo gani, jambo gani hilo usiloweza? Baba,
Baba.
Baba, jambo gani usiloweza?
Sema Bwana Yesu, asante kwa kunitoa kwa hii level.
Bwana Yesu, asante kwa kunitoa kwa hii level.
Mwaka ujao, majira kama haya,
Mwaka ujao, majira kama haya,
nitakuwa na mtoto, nitakuwa nimebarikiwa, nitakuwa na kazi na biashara,
nitakuwa na mtoto, nitakuwa nimebarikiwa, nitakuwa na kazi na biashara,
nitakuwa finances zangu zimeongezeka,
nitakuwa finances zangu zimeongezeka,
nitakuwa nimebadilisha mpaka nyumba,
nitakuwa nimebadilisha mpaka nyumba,
nitakuwa nimenunua kiwanja,
nitakuwa nimenunua kiwanja, nitakuwa ninajenga.
nitakuwa ninajenga. Mwaka ujao.
Mwaka ujao.
Nataka utaje vitu 7 unataka zifanyike in the next 3 years from now. Taja vitu 7. Taja kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya kufanya kifanyike iko hapa. Taja kama ni plot kujenga gari, kama ni kujenga nyumbani, kama ni kusomesha mpaka university. In the next 3 years, at a time like this, a season like this, hizo vitu utakuwa nazo. The presence of God is here. The anointing of God is here. Those things will happen. You will see them. Kwa jina la Yesu. Ninajua kuna season ya Sara kubeba mimba miezi 9, na pia kuna season ya mtoto kuonekana. Kwa jina la Yesu, kutoka sasa hivi umeconceive spiritually about everything that you have mentioned. Everything that you have mentioned, umeconceive. And from now, kaa kama mtu ameconceive. Na ujiepushe na wale watu wanapeaga watu dawa wanatoa mimba. Usikubali hiyo mimba na maono yako yatolewe, yafanywe abortion na mtu yeyote. There is a vision uko nayo kama msichana. Usikubali hiyo vision itolewe na kijana, hata kama ni handsome vipi.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa namalizia. Siku zote ukija kwa ibada upate unabii.
Jiweke kulingana na huo unabii. Maana ukitoka ile mlango, kuna wale shetani ameandaa wafanye vision yako abortion, wafanye your calling abortion. Usikubali. Mwanamke akiconceive na ajua ako na mimba, hiyo miezi 9 hata ukimnunulia smoky akuli, hata ukimwitia kuku atakwambia kuku yako sitaki, kwa sababu ajui nia yako, kile kiko hapa. Sister, kama uko ready kuolewa na uitiwe lunch na mwanaume, kataa. Wacha kusema Yesu ametenda. Mtu aseme amen. Simpigie Yesu makofi wadari. Sema haleluya. Kuwa principled spiritually na huo unabii. Mwaka ujao wakati kama huu utatoa ushuhuda kwa hii madhabahu. Karibu baba, na Yesu akubariki. Asante kwa kunipatia madhabahu. Amen.
Mwakani panapo majira kama haya, mwakani sawasawa na ulivyoomba itendeke kwako katika jina la Yesu. Sawasawa hivyo vitu saba ulivyovitaja itendeke mmoja baada lingine katika jina la Yesu. Na ya kwanza ianzie mwezi huu in the name of Jesus. Nasema ianzie mwezi huu katika jina la Yesu. Nasema ianzie mwezi huu katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu watashuhudia mahali hapa. Alipokuwa anahubiri, nikaonyeshwa hii pila hii. Nikaambiwa iangalie vile inavyoenda. Kwanza ilikuwaje na sasa ikoje? Je, kile kilicho ndani ya hiyo pila unajua ni nini? Ni nini kilichosimamisha hiyo pila? Ndio maana nikapanda nikasimama hapa juu niangalie. Kuna watu hapa Mungu anaenda kuwatendea, hata ujaribiwe nini haitawezekana katika jina la Yesu. Mwakani panapo majira kama
haya.
Hilo ni neno prophetically. Na usikubali neno hili kulifanyia mzaha. Mimi kuna mambo ambayo mwaka jana Mungu alinizungumzia na nikadhania kwamba ni mawazo yangu na akili zangu tu, lakini katika hayo niliona ama ninaona yanatimia. Nami nazungumza kama mtumishi wa Mungu katika madhabahu hii, na nazungumza kama nabii wa Mungu juu ya madhabahu hii, kama jinsi mtumishi wa Mungu alivyotamka mwakani, majira, season. Jua kuangalia uko katika season ya aina gani. Usijilazimishe kuingia katika season ambayo wakati wake haujafika, utaumia. Ndiyo maana mwaka huu na season ya mwaka huu, kuna watu hapa hautabeba bango, bali watu Mungu atakuestablish na watu watakujua wewe ni nani katika mafanikio. Kuna watu ndio watakuwa, yani Mungu anaenda kuwabariki na pesa ndani ya kanisa hili. Mimi sijui kina nani, lakini Hautakubali mchungaji atangaze chochote. Chochote atakachotangaza unamfuata unamwambia nyamaza. Niko hapa. Ina cost how much? Ina cost 200,000. Okay. Ndio hii cheki ya 250,000. Kama kutakuwa kuna jambo limezidi, utaniambia mchungaji. Keep quiet. Amina. Wacha watu wa Mungu wabarikiwe. Kuna watu hapa. Na mwakani majira kama haya, hili neno ninalokuambia linaenda kutimia kwa watu hapa. Huyu aliyehubiri hapa walikuwa na dance na Billy. Dancers. Ukisikia jina la Mikate, ana wimbo wake alioimba, wanamfuata Yesu kwa sababu ya nini? Ya mikate. Usisikia kwamba ni anaitwa Bishop Mikate ukafikiri ndio jina lake. Alikuwa ana wimbo wake, na Bishop Pius alikuwa anaupenda sana wimbo wa mikate. Walimfuata Yesu kwa sababu ya nini? Ya mikate. Akwa hivyo. Hata mimi namshangaa. Amekaa kwangu huyu kijana. Akilala kitchen, wewe nyamaza. Sasa unaanza tunagawanyanga chapa. Yeye ndiye alikuwa anakula biscuit za GSU, zile za wanajeshi. Ndiye alikuwa anafungua box na kufanya nini? Na kurarua. But kutoka kwa kitchen kulala kwa jiko. Na mpaka uamke na mapema, maana kuna majirani anataka kuja kupikia hapo. Leo hii anakuambia na magari mangapi? Sikiliza nikwambie.